The Archbishop of the Anglican Church of Kenya, Bishop Jackson Ole Sapit, has called on the Independent Electoral and Boundaries Commission to tame the rising political temperatures in the country. Bishop Sapit also called out the growing use of goons in political gatherings, warning that the practice endangers the security and stability of the country. And as you'll hear now from Mary Muoki, the cleric urged leaders to tone down the political rhetoric and focus on delivering services to the people of Kenya.
In the recent past, the country has experienced rising political temperatures as politicians and leaders kick off the race to show up support ahead of the 2027 general election. Different political outfits battle it out for political support as they engage in political bickering, a trend that has raised concern over what many term as divisive campaigning. The Archbishop of the Anglican Church of Kenya has expressed concern over what he terms as an election irregularity, adding that the law clearly stipulates when campaigns for the elections should begin. Bishop Sapit is now calling on the electoral body to rein in.
Ni nafasi yao kujitokeza wazi kwa Wakenya kusema kile kinafanyika sasa si halali ama haikubaliki, na basi waanze kuona ni nini inafanyika. IEBC ndio inaweza pamoja na EACC kusema mikutano hizi ikiwa na furugu basi wanaweza kudisqualify mtu kwa kuleta furugu.
Referring to the various incidences where goons are quickly becoming a permanent fixture in political gatherings, the bishop also condemned the practice, terming it a recipe for lawlessness.
Sasa tumeingia culture ambayo hatujaona hapo awali, ya watu wanaitwa goons, ambayo wanakombolewa na wanasiasa wa mirengo tofauti tofauti, na kila mrengo ina goons yake. Na nataka kutahadharisha Wakenya kwamba nchi ya Haiti ilianza tu hivi hivi, wale walitrainiwa na mirengo za wanasiasa, na basi ikawa shida na tishio kwa nchi.
The cleric urged leaders currently in office to focus on fulfilling their development promises to citizens.
Wacheni tufanye kazi, kamilisheni ile kazi ambayo ilikuwa imewekwa na mmeahidi, na hiyo kazi ndio itawatetea hata kuliko maneno ambayo tunaona katika mikutano ambayo inaendelea sasa, kwa sababu kuna baadhi yao ambayo wanataka kurudiwa kuchaguliwa tena.
Mary Muoki, Citizen TV.